Whitney, nyamaza, wacha kulia. Hata ukilia hawa hawawezi kutusaidia. Tayari wameshatupangia ni kifo tu na hakuna kitu kingine. Hapa ni kujikaza na kutafuta namna gani ya kuweza kuondoka hapa, na sijui kama kuna mtu yoyote ambaye anajua tuko wapi. Hicho ndo kinachonitisha zaidi. Pole. Nyie, hebu acheni machachari hapo, wacheni kujitetea kwamba mnajilizaliza. Lakini bora mkalia machozi ya mwisho. Unajua machozi ya mwisho yana kiwango chake cha ulinzi. Dada, ongeza gia kidogo ili uweze kulia. Mnalia, mnabembelezana na mtu na mpenzi wake, mnachobembelezana kitu gani? Taenda kukutana ahera huko, mbembelezane vizuri. Hapa yani ni kitu kimoja tu, kama una sala ya mwisho anza kusali, kwa sababu nasubiri kasimu kamoja tu kutoka kwa bosi wangu, alafu niteketeze kila kitu, yaani ni parapanda tu.
Kaka tafadhali, mimi nitakupa pesa nyingi zaidi. Naomba uniache niweze kuondoka. Naomba unifungue mimi na mwenzangu tuweze kuondoka. Kiukweli, ni nani ambaye amekuagiza? Kwa nini mmetukamata? Kwa nini tuko hapa? Kwani tumemkosea nani? Mbona hakuna kitu chochote ambacho sisi tumekosea?
Hata ukimwambia huyu anaonekana sio binadamu, Whitney, sio binadamu wa kawaida, kwa sababu binadamu wa kawaida unakutaji watu wamekaa wanazungumza, unawateka. Ni nani ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho? Tafadhali bro, hebu tuachie bwana. Kama hutaki mkono wa sheria uweze kukukamata. Unajua mimi ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa sana, na hauwezi kuniua hivyo tu kama kuku. Ni lazima, yaani ni lazima tu utakamatwa. Hebu tuache tuende, eh? Tuache tuende bwana. Huyo aliyekuagiza kwamba utukamate, mwambie kwamba hukutuona.
Labda tunaweza tukajaribu na wewe. Hebu tulia, yawezekana wewe ndo ambaye umeniingiza katika matatizo yote haya. Mi nilishakwambia naondoka, naenda nyumbani. Sasa wewe kilichokufuata ukanifuatia kitu gani? Hebu nyamaza bwana, ushaniingiza kwenye shida mimi.
Bosi, nimepatiwa taarifa tayari wameshamkamata Marco na yule mpenzi wake, wako kabisa kule katika yale matekeo yetu, wako kule, hawana mtu wa kuwasaidia. Kwa hiyo unasemaje bosi, tunaweza tukaendelea kuangamiza tukamtoa Michael katika njia yako? Lakini kwa sababu kale kasichana nako kamejiingiza katika jambo ambalo halikuwepo, nacho pia kapo, hatuwezi kukaacha. Unasemaje bosi? Ha? Kwa sababu kijana wangu amenipigia simu akaniambia kwamba tayari wako pale wanajilizaliza na kujidai kwamba wanaweza wakampatia kiasi kizuri sana cha pesa. Yule Michael tunavyojua, mpelelezi atapata wapi pesa? Hana pesa yoyote ya kuweza kutoa. Kwa hiyo unanipa go ahead niweze kuwafumua vichwa vyao na tuweze kuteketeza kabisa ushahidi, kwa sababu Michael alikuwa ameshaanza kutuchimbua chimbua. Eh? Eti bosi, unasemaje? Tufute vithibitisho
Mr. Fred, hayo ndo maneno niliyokuwa nataka kuyasikia. Nataka umalize kila kitu, na ni leo hii, wala sio kesho, kwa sababu habari za propaganda mimi sitaki. Ninachotaka ni ile biashara yangu niweze kuendelea nayo. Huyu Michael aliingia kama kizuizi katika safari yangu, na mtu yoyote akileta kimbelembele, unajua namna gani ya kumwondoa katika reli, ni ti na upelelezi wake, akafie mbele huko. Na pia hakikisha hakuna mtu yoyote ambaye anakuona ama anaona kwamba kuna kitu chochote pale umeacha cha dothari. Nataka kila kitu kiende kama kilivyopangwa kwa wakati huu. Sitaki tena uniambie umefanya makosa ya hapa na pale, kwa sababu mimi huwa sipokei makosa. Ninachotaka ni kazi ambayo iliyoko safi na iliyonyooka. Basi hayo makosa yasaishwe na yafutwe mara moja.
hapo. Ni yani utekelezaji ni mara moja bosi, wala hata usijali, na kuhakikishia usiku wa manane wa leo tayari tutakuwa tumeshawatengua kila mmoja kiuno na kumaliza shughuli kila mmoja, na hakuna kitu chochote ambacho kitajulikanika. Watawatafuta lakini hawatojua ni wapi walipoelekea, kwa sababu hata maziko yetu yatakuwa ni ndani mule mule mwenye lile shimo. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye atajua kwamba ni sisi ambayo tumefanya hicho kitendo bosi. Lakini kumbuka, pesa yangu inazidi kuongezeka bwana. Mimi nafanya mambo mengi sana, unajua kabisa, na hili likiwa ni mojawapo.
Hii ni mara ya tatu tunamwondoa mtu katika barabara yetu, na unajua kabisa sijawahi kufanya makosa. Kwa hiyo tafadhali nikumbuke na mimi katika pesa ambazo zinazoongezeka, basi na mimi unimegee hapo. Bosi.
Mr. Fred, au unataka nikutoe katika huu mpango? Unajua wakati nimekuambia kwamba utekeleze, sijakwambia kwamba uanze kudai pesa. Mimi ndo ninajua wakati gani wa kuweza kuwapatia pesa na ni wakati gani wa kutowapatia pesa. Haya sasa, Mr. Fred, changamka. Kazi yangu nataka ikafanywe na ikafanywe ikiwa salama. Nadhani hutokuja hapa tena ukiwa umefanya makosa na kuniambia kwamba umekosea hiki, umekosea kile, umekosea kile. Ninachotaka ni kesho kuona baadhi ya magazeti yakiandika ametanda picha ya Michael pamoja na mpenzi wake wakitafutwa, na watafuta na hawataka wapatikane. Hicho ndo kitu ninachotaka kukiona na sio vinginevyo. Have a good day. Kazi yangu ifanyike salama. Tutazungumza wakati mwingine. Uwe na usiku mwema. Kwaheri. Unaweza.
Michael, mbona umerudi? Whitney alikufata na nilidhani kwamba utakuwa na Whitney, na nilimwagizia ile sehemu ambayo umesema kwamba ukutane naye. Mbona sasa umerudi peke yako? Whitney yuko wapi? Alisema anaondoka na tiketi alikuwa ameshakata na mabegi yake yako tayari. Eh? Eti Michael, vipi?
Whitney alinifata. Nimekaa pale na sikumuona mtu yoyote. Nimekaa nimesubiri sana sisi. Sijamuona Whitney. Nikajua labda amesharudi nyumbani ama ameshaondoka. Ndio maana nimekuja hapa haraka sana. Unajua nilienda kwenye zile kazi zangu. Kuna kitu nilikuwa nakifuatilia. Lakini sasa ghafla nilipigiwa simu ya ghafla nikaondoka pale. Kwa hiyo sikukaa pale muda mrefu. Lakini nilijua tu nitamkuta Whitney pale akiwa amekaa na kunisubiri, huwa haendagi mahali pengine. Lakini nilipogeuka sikumkuta. Nikajua kwamba yuko nyumbani. Ina maana kumbe hata huku Whitney hayupo.
Michael, Whitney hayupo. Ameshapita, yani kimepita kipindi kirefu sana tokea kufuate. Tafadhali, hebu mfuate huyo msichana wa watu. Najua ukimpigia simu yake inakuwaje? Mpigie simu yake uweze kujua vipi huko anaendeleaje. Usikute amepata matatizo, kwa sababu anavyoonekana yuko yani yuko stressed sana. Asije akapata matatizo alafu sisi tumekaa hapa. Mi nikajua basi mmekutana muda mrefu, kwa sababu kama sasa hukukutana naye, kwa nini hukupiga simu? Eh? Ama anaweza akawa na Jerison, sijui. Ama basi tumpigie Jerison tumuulize kama yuko kule, kwa sababu kinachonishangaza ameshakata tiketi ya saa 12, anataka kuondoka na kurudi kule alikotoka. Eh? Michael, usikute kitu kibaya kimempata huyu Whitney jinsi alivyokuwa. Lakini Jerry atamfuataje wakati walikuwa wamegombana? Hapo ndo ninapojiuliza.
Unajua dada yangu, yawezekana kweli labda Jerison alimfuata kwa sababu Jerison alikuwa ameshaanza kumwingia moyoni, tofauti na mimi. Unajua mimi dada yangu, nilichochelewa sasa hivi ni kumwambia kwamba Whitney nampenda. Yaani ni kwamba Whitney amejiweka sana mbali na mimi. Sijui, nimejaribu kupiga simu yake mara nyingi lakini hapokei. Hebu tumuulize, labda yawezekana labda alimwachia maelezo yoyote huyu kijana wako hapa nyumbani, kwa sababu wamezoeana sana na yeye anaweza akajua kwamba labda Whitney ameenda wapi, kwa sababu kama ni Jerison labda tunaweza tukajaribu, huwezi kujua, tunaweza tukajaribu tukampigia rafiki yake Jerison ama Jerison mwenyewe, sijui. Lakini mimi lile jamaa silipendi kama nini, yaani limeninyang'anya tonge langu mdomoni kabisa. Ise anajua kabisa, angejua ninavyompenda huyu Whitney.
Rodrigo, eti Whitney alikuaga akakwambia kuna sehemu yoyote ambayo anapitia ama anaenda? Umeshamcheki tena? Kwa sababu bado masaa 3 tu ndege yake iondoke na hatujui yuko wapi.
Nimejaribu kumpigia hata mimi lakini hapokei simu hata kidogo, na nikajua kwamba yuko na kaka Michael, lakini naye nimemuona hapa. Kwa hiyo nikawa nashangaa na kujiuliza, huyu amebadilisha msimamo wake wa kuondoka ama ameamua kuendelea kukaa nasi? Hapa kunaweza kukaa na tatizo. Sasa inabidi nimtafuteje?
Kwa sababu hata nani mwenyewe wanasema wanampigia simu Jerry hapokei simu. Ama wanaonyeshana mapenzi jamani, ama ni wivu wangu tu Michael. Ha? Ngoja kwanza, ngoja nimpigie rafiki yake na Jerrison